Zima za siku ya kwanza ya mazishi ya mzee wetu Philemon Ndesamburo Kiwelo zimemalizika jana katika uwanja wa Majengo, ambapo watu zaidi ya 200,000 walipata fursa ya kuuaga mwili wa marehemu. Na leo hii tuko katika siku ya pili, siku ambayo mzee wetu analala katika eneo hili ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya kustiri mwili wake. Kama unavyofahamu, taratibu zimekwisha anza na baada ya ibada itakayofanyika katika kanisa la KKKT Kiboroni, mwili utaletwa katika eneo hili kwa ajili ya shughuli nzima za mazishi. Lakini hapa ninaye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mazishi ya mzee Philemon Ndesamburo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Rombo, Joseph Selasini. Joseph Selasini, labda ungetufahamisha tu shughuli nzima ya jana imeendaje na leo hapa shughuli inaendaje?
Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru Clouds na waandishi wote wa habari kwa jinsi ambavyo wametukimbilia katika jambo hili na jinsi ambavyo waliripoti na wanaendelea kuripoti. Jana tulikuwa na shughuli ya kuaga mwili pamoja na kuzungumza maisha ya mzee pamoja na rambirambi, shughuli ambayo ilianza saa 2 asubuhi na kumalizika saa 12:30 jioni. Hakika tunawashukuru watu wa Moshi, watu walihudhuria wengi kutosha. Mimi nakadiria zaidi ya watu 200,000 walihudhuria tukio la jana, na ilibidi tusitishe shughuli za kuaga ilipofika saa 12:30 kwa sababu tuliona giza linaanza kuingia, uwanja hauna taa, tukaona turudi nyumbani.
Baadhi ya viongozi walipata nafasi ya kutoa namna gani walivyofahamu mzee Philemon Ndesamburo. Kwako wewe kama mbunge wa jimbo la Rombo, moja ya majimbo katika mkoa wa Kilimanjaro, sehemu ambako mzee alikuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema mkoa wa Kilimanjaro, unamzungumziaje mzee kwa upande wako wewe binafsi?
Kwanza mzee nitamzungumza kwa namna mbili. Mzee alikuwa ni mfanyabiashara. Kama mfanyabiashara alikuwa ni mtu wa pekee sana. Ni mfanyabiashara ambaye Mungu alimpa mafanikio makubwa sana kibiashara. Lakini tofauti na wengi ambao tunapata mafanikio ya namna hiyo, mzee Ndesamburo alikuwa mkarimu. Alikuwa ni mtu ambaye yuko tayari kumpokea kila mtu. Mimi niseme tu kwamba ni watu wengi sana ambao walinufaika na utajiri wake.
Mtu mwingine ambaye nimepata kuzungumza naye ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini, Mchungaji Msigwa. Mchungaji Msigwa jana alipata nafasi ya kuzungumza katika shughuli nzima ya kumbukizi la maisha ya mzee Ndesamburo pale Majengo, lakini leo hii nafikiri itakuwa na nafasi ya kumsikia yeye akimzungumzia mzee Ndesamburo ni namna gani ambavyo anamfahamu mzee Ndesamburo na msaada aliyotoa kwake akiwa kama mmoja ya wabunge wa upinzani katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari za muda huu?
Nzuri tu, habari ya saizi.
Jana nimekusikia ukisema kwamba Ndesamburo ni mmoja wa bunge wasiokuwa na mipaka. Kauli hii ilimaanisha nini?
Kama unavyojua sisi ni vijana ambao tulikuja bungeni baada ya Mzee Ndesamburo na wengine kuwa wametutangulia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni wazee ambao walitufundisha, walituelekeza, lakini hata kabla sijawa mbunge Mzee Ndesamburo alifanya sana mikutano na timu nzima ya Chadema nyanda za juu kusini. Kwa hiyo miongoni mwa matunda ya Mzee Ndesamburo ni sisi watu kama kina Msigwa, watu kama kina Sugu, watu kama kina Silinde kuingia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzee Ndesamburo alijitoa katika kufika kwenye eneo kufanya mikutano, lakini vile vile alijitoa katika kutoa mali zake, kutoa magari, na hatimaye hapa mwishoni mliona mpaka helikopta ya kwake ilikuwa inazunguka karibu nchi nzima kwa ajili ya kuhakikisha tunakuza demokrasia, kukuza ukandamizaji, ubabe ambao kimsingi umekuwa ukitumiwa na watawala. Kwa hiyo Ndesamburo ametoa mchango mkubwa katika maisha yake.
Mzee Ndesamburo ndio amelala. Unadhani katika taifa tutapata wazee wengine wa aina ya Ndesamburo?
Kuna msemo mmoja wazungu wanasema nobody is indispensable. Yani hakuna mtu ambaye hawezi kubadilishika. Ndesamburo ameondoka, lakini Mungu bado ana watu wengi. Tunaamini kwamba sisi ambao tuko hai tujifunze mambo mema ya Mheshimiwa Ndesamburo, lakini bado Mungu tunaamini kwamba atainua watu wengine ambao watafanya kazi.
Nikushukuru bwana Mchango.
Asante sana.
Ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini, Mchungaji Msigwa. Na kutoka hapa sasa tunaelekea kanisani ambako ibada itafanyika ya mazishi na tutarejea kwa ajili ya kustiri mwili katika nyumba yake ya milele.